Ya, mambo, hali yako mtazamaji wa LOLEZA TV, ni wakati mwingine tena nakuja mbele zako tujadili ishu moja nyeti muhimu na nzuri sana. Utasikiliza kama kawaida, tutatoa komenti zako tuone unachofikiri juu ya mada hii. Lakini kwanza kabla sijaendelea, endelea kusubscribe hapo. Usiache kusubscribe channel yetu, ni muhimu sana ili tuendelee kukuletea vitu vizuri, moto, vitamu kila wakati. Mimi ni mtaalam masuala ya uchumba, mahusiano na ndoa, Clemence Mwandambo. Mada yangu ya leo, nakumbuka mada iliyopita ilikuwa mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa nani? Nilijadili kwa kirefu sana. Lakini leo mada ya leo ni kwa nini tunafikiri kwa nini wanaume huwa wanakufa mapema kabla ya wanawake? Ni challenge, changamoto kubwa. Kwa nini wanaume huwa wanakufa mapema kuliko wanawake? Labda unajibu mtazamaji, kwa nini huwa wanakufa mapema, wanawake wengi wanabaki wajane na wanaume hufa mapema? Sasa nakuja mbele yako nikueleze maoni yangu na fikra zangu kama mshauri wa mahusiano, uchumba na ndoa. Sasa unajua ndoa inaanza hivi, inaanza watu wanachumbiana. Kwanza watu wanaanza katika mapenzi, wanapendana sana, wanatumiana salamu na kadhalika. Baadaye mwanaume anatoa mahari, anajitambulisha kwa wazazi, anamchukua mwanamke anamweka ndani. Waenda wanafunga ndoa kama ni kanisani, kama ni ya kienyeji, kama ni msikitini. Haya, wanaoana kwa ujumla wanakuwa wanandoa. Kwa wanapokuwa wanandoa, wanaanza maisha mapya. Kwa kinachofuata ni kuzaa watoto. Unaona? Ni kuzaa watoto. Kwa hiyo mnaanza mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Sasa tatizo linaanzia wapi? Mara nyingi wale wawili kabla hawajazaa walikuwa wanapendana sana, walikuwa na mapenzi makali sana. Mwanamke baada ya kuzaa anapata mtoto. Kwa hiyo kuna kasehemu kama mapenzi ya mume wake anaanza kuhamia kwa mtoto wake. Kwa yale mapenzi ambayo alikuwa akimpa mume, kwa mfano walipokuwa wawili, anahakikisha kwamba jioni kamwandalia nguo za kuvaa kesho, jioni si kamwandalia maji ya kuoga, si kafanya nini. Anaanza taratibu, maji ya kuoga mume amechelewa, ukimuuliza ni kwa anaogesha mtoto. Kwa majukumu ya mwanamke kwa ujumla yanaongezeka. Kwa mapenzi yake kwa mume wake pia anafanya nini? Yanashuka taratibu. Anapoongeza mtoto wa pili, wa tatu. Sasa hapa kinachoimarisha ndoa ni nini? Ni kwamba wote wawili wanakaa kujadili watoto. Tufanyeje na watoto zetu? Unaona? Tufanyeje na watoto zetu? Kwa wanakwenda, mtoto anamaliza form 4, mtoto anamaliza chuo, mtoto wa kwanza anaingia kazini, anaanza kufanya kazi, anaanza kusaidia wazazi kusomesha watoto wadogo zake labda. Anakuja mtoto wa pili labda na anabahatika anaingia kazini, mtoto wa tatu anabahatika kuingia kazini. Kwa tayari familia sasa. Zamani tulikuwa tukimtegemea baba kuijenga familia. Tunafika mahala sasa baba anastaafu kazi, anarudi nyumbani. Kwa kipato hana. Sana sana kula tu kidogo twa pension. Na kipindi cha nyuma mama alikuwa akimtegemea mume wake ili atunze watoto. Baba atachangia kidogo, mama atachangia kidogo, watunze nani? Watoto. Sasa tatizo linakuja kuanzia hapo. Watoto wakisha kuwa, mapenzi ya mwanamke yanahamia kwa watoto. Mume anabaki kidampa kwenye nyumba, anakuwa msindikizaji. Wakati wote mama anawaza watoto zake wako makazini. Kuna kipindi mama anaomba ruhusa akamsalimie mtoto wake, atabeba na unga kwa sisi wa zamani, atabeba na kasamaki akasalimie Mtoto wake binti yake anakoishi, akakuona anakoishi. Sasa kina baba muda wa kusema nikaona anapoishi binti yangu na mimi nikalala nikafanya, huwa hatuna sana. Sasa mama na watoto 4, 5, 6 wote anataka ajue wanakoishi. Lakini hata watoto wakitoka huko makazini, labda anakaa Arusha, anakaa Mwanza, anakaa Dar es Salaam, anarudi kijijini kuja, au hata kama ni mjini kuja kusalimia, basi akili yake yote inakuwa mama yake. Akiwa anakuja sebuleni anaongea na baba na mama, atawapa, atampa baba, atasema baba, nashukuru sana nimekuja kuwasalimia, atatoa labda 100,000 hii hapa, atamkabidhi baba. Lakini akienda jikoni mama anamkabidhi 300,000. Unaona mambo alivyo, eh? Akienda jikoni mama anamkabidhi 300,000. Kwa automatically mama anaficha kwenye pindo lake la nguo au anazitumbukiza hapa moja kwa moja. Hizo mume wake hazioni. Akiziona ni bahati yake, huyu mwanamke anakaa upendo fulani. Kwa watoto wanaweka upendo na mama. Baba anabaki kidampa kwenye nyumba, anabaki msindikizaji. Baba hata akikaa sebuleni anasikiza karedio kake, anasikiza BBC, anasikiza TBC, anasikiza sijui nini. Watoto wako jikoni na mama, wanacheka, wanafurahi. Hata mmoja kusema kakae na baba sebuleni si tuangalie TV, hata mmoja. Kwa baba anaanza kuwa peke yake, anaanza automatically anakuwa sio sehemu ya familia. Sio sehemu ya familia, anakuwa ni mtu mwingine. Unaona? Na inafika mahala kuna baadhi ya familia baba anatetwa. Anatetwa. Ndio maana ukuta kuna wenzetu wa baadhi ya mila na desturi za zamani, wenzetu wa Masai na makabila mengine walifika mahara, baba anapoona watoto wamekuwa, ana mifugo yake na ng'ombe zake, yule mke mkubwa anamkabidhi nusu ya mifugo na watoto zake ameshawaozesha, anachukua nusu ya mifugo, baba anahama anaenda kuoa dogodogo. Sasa yule dogodogo manake wanaanza maisha upya. Kwa hiyo dogodogo anaanza kuwa dependent kwa mume wake. Sasa anaanza kumtazama mume wake kwa sababu anazaa, wanaanza kulea watoto wengine wale wadogo. Yule mama anaanza kupatana na mume wake. Kwa hiyo kuna wazee wengi mwishoni wamejikuta sababu ya kuwa na watoto haipo. Akina baba wengi. Na wengine wamefika mara kuna watu wengine nakuta ameamua tu kwa hasira na hama aenda kukaa peke yake mahali. Hasira tu anaondoka. Kwa sababu anajikuta mtoto wake amekuja likizo, amekaa wiki mbili, lakini ameona naye mara moja. Ni nyumba hiyo hiyo moja. Baba shikamoo. Mara moja. Mtoto wake asubuhi ameondoka, sikaelekea mjini, sikaenda wapi, hajakutana, lakini mama anajua mtoto wake kaelekea wapi. Kwa hiyo hata mazungumzo na baba hayapo. Baba anakuwa msindikizaji, anakuwa yani anakuwa sio sehemu ya familia. Sasa bahati mbaya sana hata mitoto ya kiume sasa nayo inamtenga baba, iko na mama. Anasahau kwamba na yeye ni mtengwa wa kesho. They forget. Naye kesho yake yani na yeye anazaa. Kwa naye watoto wake wataambatana na mama. Kwa hiyo anakuwa hajafikiri kwamba na yeye ni mwanaume kama baba yake. Pili, yani mwingine anaanza kubeba wakati mwingine hata matatizo ya mama yake kwamba baba alikuwa anafanyia hivi, mama anasahau yeye anachowafanyia watoto za watu wa kike sasa hivi. It forgets, anasahau. Anasahau. Kwa hiyo yeye watoto wa kike wa watu wale ni starehe yake. Ila mama yake hajui kama naye alikuwa starehe ya baba yake. They forget. Unaona? Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba tabia zetu zisiwanyonge wazee wetu. Kuna mtu mmoja, baba na watoto wote walianza kumchamba, kumtukana baba. Baba amestaafu, hana hela. Hata akiomba chumvi ndani wanamwambia mzee chumvi haipo. Na kama ipo wanamwambia mzee chumvi ni bei. Kwa hiyo inabidi mzee ale chakula hata bila chumvi. Alifika mahara walikuta amejitundika, amejinyonga. Kwa sababu aliona kabisa kwamba yeye sio sehemu ya ile familia. Alafu kama alisha zaa, alizaa, kama alilea, alilea, alimaliza watoto amewasomesha, lakini sasa hivi watoto sio wa kwake tena, ni wa mke wake.
Kwa hiyo hii mada naitoa kwamba ni vizuri watu tujitambue kwamba kuna tabia zetu zinawawahisha wazee wetu. Kuna tabia zako wewe zinamwahisha mzee wako. Wapo wengine hata mamake amefariki, baba akitaka kuoa wanamwekea vikwazo. Unamwekea vikwazo baba yako kwamba mimi mama yangu ndo alikuwa mke wa baba, sasa mwanamke mwingine mimi simtambui. Lakini wakati huo baba yako amefiwa, amebaki peke yake. Uwezo ukamchukua mkeo akaenda kumpikia babako. Uwezo ukamchukua mkeo akamfanyia mambo ya ndani baba yako. Baba yako mama yako amekufa, baba yako amebaki peke yake. Lakini kuna mtu kwa sababu tu alikuwa anampenda mama yake, anazuia haki ya baba yake kulelewa na mwanamke mwingine. Hiyo ndio mada ya leo, ninakuachia tafakari. Jaribu kuangalia haya mazingira, jaribu kuangalia wewe uliye na mzazi, baba yako unamtazamaje? Nyumbani kwenu unatazamaje? Kati ya baba yako na mama yako unawatazamaje? Hasa nyinyi wanaume wenzangu, mnachomtendea mwanaume mwenzenu huyo babako, unachomtendea mwanaume mwenzako, kumbuka na wewe ni mwanaume na unazaa, kuna siku utatendewa na watoto zako. Usifanye kazi ya kuhesabu dhambi za baba yako kwamba nasikia alikuwa na mademu, alikuwa. Jiulize wewe, huna mademu? Miji wanaume kama unavyoona majogoo, mwambwa dume na kadhalika. Wanaume ni tofauti na wanawake. Umenipata? I wish you all the best. Nataka ujifunze uwe na hekima, lakini kama una maoni yako usisahau kuandika komenti zako. Tutajibu kila komenti itakayoandikwa hapo. Nakutakia siku njema na utazamaji mwema. Mwisho nakwambia usiache kusubscribe Loleza TV. Karibu sana.